Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Atia, tabia hii sasa ambayo ni tabia hatari sana, ambayo labda mwanamke anahisi hii ndio silaha yangu, inaweza kumwathiri kwa kiasi gani mwanamke katika ndoa yake?
Naam. Ndio pale tunalia tunasema kaenda kuoa, sijui anakosa nini kwangu. Anachokikosa ni hichi. Hakuna sababu nyingine yoyote ambayo inamfanya mwanamume aongeze mke au aoe kama sio matamanio yake, manake yale ndio yanamsukuma. Unaweza ukasema hivi vitu labda wengi labda wanaweza wakanishangaa, lakini katika moja ya faida kubwa ya ukewenza ni hii: ikiwa mpo zaidi ya mmoja, inakudiscipline. Mume wako akija, we yani you are always ready, kwa sababu una hofu asipopata hili hitaji kwangu mimi atakwenda kwa mwenzangu. Kwa hiyo wewe unakuwa tayari kumpokea muda wowote. Alafu kuna vijitabia vinaweza vikatokezea hasa hapa kwenye ukewenza, wanaweza wakashindana. Kwa nini wewe kwa mkeo? Kwanza mume wako leo hapa? Si umelala hapa? Si uende huko? Kwa hiyo unavyoanza kumquestion unamtengenezea mazingira magumu, kwa sababu yeye hapo ni kwake na kule ni kwake. Amekuchagua wewe, anahisi wewe kwa muda ule unaweza ukamtimizia haja yake. Kwa hiyo wewe huna haja ya kuhoji.
Naam.
Wewe huna haja ya kuhoji. Umeolewa, unatakiwa utimize haki hii kwa mume wako. Na yote haya ni kwa sababu yeye mpaka amekuja kwako hataki kuzini. Kwa nini umpelekee kufanya dhambi ikiwa ipo ndani ya mikono yako? Sisi wanawake tunabeba majukumu makubwa kwenye swala hili. Unapomkatalia mume kumpa haki yake ya ndoa bila ya sababu ya msingi, maana mimi naamini udhuru ni mmoja tu ikiwa upo kwenye siku zako, hakuna nyingine. Ikiwa unaumwa, yeye ni mwelewa, atakuelewa unaumwa, lakini hakuna sababu yoyote ya msingi, just because umeamua tu kukataa ni unakataa. Ni dhima ambayo tunajibebesha na tunapata dhambi.
Atia,
Lazima watu waelewe.
hapo umezungumza kitu. Hivi mwanamke anapokuwa katika ada yake hakuna namna yoyote ya kumtaarifu mwanamume, manake we umeshajiandaa, unatoka kazini sasa, ushatengeneza hisia zako, lakini ukifika unakuta mambo yameharibika.
Ndio. Ndio. Zipo. Zipo njia za kumtaarifu. Kuna wanaume wanakuwa wanajua mizunguko ya wake zao, wanakuwa wanafuatilia sana, lakini kuna wanawake wengine wanazungumza, lakini hawa ambao hawazungumzi, zipo njia ambazo unaweza ukazizungumza na mume akaelewa.
Naam. Naam.
Sisi wanawake tuna njia nyingi. Unaweza ukatumia njia ya kwenye kutandika kitanda. Kuna mashuka ukitandika, kama mwanamume anaelewa, anajua mke wangu yupo mwezini, Na sisi wanawake tuna mavazi ya ndani ambayo tunavaa shanga. Kwa hiyo anajua rangi hii leo ni hatari. Kwa hiyo inabidi nitulie kwanza. Lakini unaweza ukazungumza, ni mume wako. Unamwambia kama mimi tayari nimepata siku zangu. Kwa hiyo yeye mwenyewe mentality yake inakuwa ina set kwamba hapa nina siku 7 za kusubiri kwanza. Kama nina lolote inabidi lisubiri. Sasa unapokuwa huzungumzi inakuwa ina mueffect. Lakini pia sio kama wewe upo kwenye hedhi huwezi kumridhisha mumeo.
Aiwa,
Unaweza kumridhisha.
kwa sababu ni swali ambalo nilikuwa namsubiri nipeleke kwa Sheikh. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya kila kitu wake zake wakiwa katika hedhi, akikomea hapa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Hebu tupe mwongozo, maana wanawake wengi subhanallah.
Ni matatizo ambayo tunasema yapo sana.
Naam.
Yapo sana. Mtu mimi nauza bidhaa, kwa hiyo mtu anaweza akanipigia simu, nataka kikuba lakini nishapata period, kwa hiyo sikitaki tena. Sasa mimi humuuliza, wewe kupata period na hichi kikuba vina uhusiano gani?
Gani?
Kikuba unaweza ukavaa sehemu mbili. Huwezi kuvaa chini, utavaa mgongoni. Mume wako akija unaweza kumhudumia na akaridhika akatosheka kwa mujibu wa sehemu zingine zilizobaki za mwili wako. Una mikono miwili, kwa nini unashindwa kumhudumia? Sisi wanawake tuna sehemu nyingi za kuweza kuwahudumia, kwa sababu wanaume hawahitaji process ndefu tofauti na sisi, na sisi tunaweza kustahamili. Kwa hiyo ukishakuona mume wangu mimi si mstahamilivu kwa sehemu hizi, unaweza ukatafuta njia nyingine ya kuweza kumridhisha. Kwa hiyo hivi vitu sio kama ni haviwezekani, ni vipo na tunaviishi na vinajulikana kama vinatendeka. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kujiongeza. Na wanawake wasitumie hii silaha kuwa mimi niko period. Unajua mume wangu anajua mimi namaliza siku 7, akapiga mpaka 14, wanamaliza. Kuna siku niliwahi kusikia Shem Saba anazungumza hivi, tunaziongeza siku. Ni kweli watu wanaongeza siku. Yote hakuna sababu ya msingi. Hakuna sababu ya msingi, lakini wakijua kwamba hii ni dhambi kubwa na wanabeba dhima, labda watajirekebisha.
Asante. Kwako mwalimu, kuna nukta yote nataka kuongeza?
Nafikiri kama alivyozungumza, ishu kubwa tu kwamba wanawake wanatakiwa wajue, kwa kuwa mume akishakuwa anaonesha uhitaji, basi tumieni mbinu zote kama anavyozungumza sauti ya mwanamke mwenzenu, hebu ubebeni mwanamke ili kuhakikisha kwamba mme huyu ikiwezekana apate kichefuchefu na aweze kutapika. Mtu akishatapika ndo anakuta mwili wake unakuwa nini?
Mwepesi.
Umetulia.
Mwepesi.
Umetulia.
Yeah.
Asante. Mwanamke jiko huleta mapinduzi makubwa katika ndoa na ndoa ikawa ya amani katika sekta ya chakula, katika idara nyeti katika ndoa ni idara ya jiko.
Ni kweli.
Lakini tunaona wasichana wengi idara hii wameachiwa wafanyakazi. Nini unachowaambia?
Pamoja na kuwa tuna majukumu mengi na tunahitaji wasaidizi.
Naam. Naam.
Unajua majukumu ya ulezi, ukishakuanza kuwa umezaa mtoto wa kwanza tu majukumu yanakuwa yanazidi.
Naam.
Kwa hiyo kuhitaji msaidizi ni sawa, ila unajipangaje kama mke? Sehemu ya chakula ni sehemu kubwa ambayo inaweza ikamteka mwanamke kama alivyozungumza Sheikh. Lakini sehemu hii ikiwa huwezi kuandaa full meal, maanake asubuhi, mchana na usiku, unaweza kuandaa chakula ambacho atakila mume wako wewe mwenyewe kwa msaada tu wa mfanyakazi.
Naam.
Labda usiku unahitaji kupika kitu fulani, niandalie, nikija mwenyewe napika, kama ni mtu wa kwenda kazini.
Naam.
Kwa sababu hiyo ndio sababu kubwa inayomfanya mwanamke akose muda labda wa kuandaa chakula.
Naam.
Unaweza ukampigia ukamwambia niandalie kitu fulani fulani, nikirudi nakuja kufanya mara moja, lakini mume wangu akija anakula chakula changu.
Naam.
Na wakati mwingine sisi wanawake tunabadilisha fikra za wanaume kwenye baadhi ya vyakula. Pengine mtu anapotoka huko kuna baadhi ya vyakula hali just because hajapata mkono sahihi wa kupika kile chakula.
Naam.
Anaweza kwambia mimi chakula fulani sikipendi, lakini kuna mazingira ukikiandaa kile chakula kinamvutia na asijue kama hichi ndo kile chakula ambacho nilisema mimi sikipendi, kumbe kimebadilishwa tu mapishi.
Naam.
Kwa hiyo sisi kuwa wabunifu, siku hizi elimu ipo kwenye viganja. Unaweza kujifunza mapishi kupitia YouTube. Unataka kupika chakula fulani hukijui, unaingia YouTube unakisoma, unakipractice kabla ya kuanza kumpikia yeye, unakimaster, unampikia. Kwa hiyo na yeye anaweza akakwambia labda mimi natamani kupika chakula fulani lakini Sikijui. Fanya mazoezi. Mimi naweza nikatoa shuhuda. Mimi napenda kutoa shuhuda za kweli. Mimi mume wangu aliniambia kwamba mimi napenda sana chapati. Kwa hiyo nilizimaster chapati. I had to take time kuzimaster chapati mpaka nimeziweza. Kiasi cha kwamba nikizipika najua hii kweli chapati. Kwa hiyo ukiwa unataka kujua kitu fulani, ukiweka muda wa kujifunza, ukapika chakula mume wako akala vizuri. Kuna wanaume humu wake zao wakienda kujifungua wanapata tabu kwa sababu ameshazoea chakula ambacho kinapikwa na mke wake.
Naam.
Mke wake akisafiri anapata tabu. Kuna mwenzangu mmoja ananiambia mimi nikisafiri, kwa hiyo naweka stock kwenye friji. Kama ni vyakula vikavu naweka kwenye sehemu ya vyakula vikavu. Kwa hiyo akirudi asipopasha moto cha kwenye friji atakula vikavu. Yaani mpaka narudi nahakikisha mume wangu hali sehemu yoyote anakula chakula ambacho nimekiandaa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanawezekana, hakuna jambo lolote jipya. Ni kuendekeza tu uvivu, hakuna ubunifu, tunaishiishi tu kimazoea. Ikifika stage sisi wanawake tukajua majukumu yetu kwamba sehemu ya chakula cha mwanamume ni kwenye mikono yako kwako wewe, basi ni rahisi sana kumuini.
Naam.
Asante. Sasa mwalimu, tuelekee sasa upande wako kidogo. Kama nilivyozungumza, wanaume tupo nyuma sana katika yale mambo ambayo yana mbolea za mahusiano ya ndoa. Kama tulivyozungumza, sehemu ya asante hatutii asante, sehemu ya kusifu hatusifu, sehemu ya kusema tumeshiba hatusemi, na mambo kama haya. Na tunafahamu fika haya pia wanawake na wake zetu wanatamani kuyasikia. Aambiwa asante, umependeza. Lakini pia jana nilikuwa na mtaalamu, jambo ambalo hata mimi mwenyewe nilikuwa sikulizingatia.
Naam.
Mwanamke akipendeza mwambie amependeza, akipaka hina, kumbe hina inalipwa mwalimu. Hina inalipwa mwalimu, imepakwa kwa ajili yako, kwa nini usiilipe? Nini wito wako kwa wanaume ambao tumekuwa na mioyo migumu sana, ambao hatutambui mpaka michango ya wake zetu, wako nyuma zetu kwa shida na raha?
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamume ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya Umma.